Uimbaji ni mojawapo ya nguzo kuu katika uimarishaji, ukuaji na utangamano katika dini mbalimbali, sio tu hapa nchini Kenya bali kote duniani. Kanisa la ABC chini ya uongozi wake Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki aliye pia mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK limeandaa tamasha za muziki katika shule ya upili ya wavulana ya Kitui ikijumuisha makanisa mbalimbali ya ABC hapa nchini. Ushindani mkali ukitarajiwa miongoni mwa makanisa husika katika viwango tofauti kutoka kiwango cha A hadi Super Class, hapa lugha za Kiswahili, Kiingereza na Kikamba zikitumika kueneza muziki. Wakristo wakihimizwa kusimamia imani na ukweli katika lolote walifanyalo bila ya kuyumbishwa na mambo ya dunia. Hapa unajisi wa kanisa la Yesu Kristo ukigusiwa kwa sana, kwani kwa sasa dhamani ya kidunia na mali yake zimezorotesha utakatifu wa Kristo.
Hiyo spiriti ya huko ambao mmetoa vitambaa, wacheni kunajisi kanisa la Bwana. Yesu Kristo alifanya miujiza kwa sababu ni Mungu alifanya, sio Yesu, ili adhihirishe ya kwamba ni mwana wake na yeye ndiye alimtuma. Maandiko yanasema hivyo. Yesu hakufanya miujiza alipwe.
Askofu mkuu pia amewaonya Wakristo dhidi ya kujihusisha na dini potovu, hasa wakati huu zimekita mizizi katika maeneo kadha hapa nchini, mila na itikadi kali za dini hizo zikiwayumbisha, kuharibia mali na maisha yao bila kujua, akiwataka kujiepusha na wasilolijua.
Tamaa, kwa sababu umeenda umekuta kikundi cha waumini ambao hata statement of their faith is not clear, na wewe unawafuata watu wa rika na washauri, na maandiko yanasema endapo utaacha hiyo imani yako na uanze kuwafuata hawa watu wenye imani hiyo, Mungu atakuacha. Na ndio sababu unaona wanarika wengi wanahangaika hapa na pale, wala nyuma hawana mbele. Wameingia katika kaunti nyingi hapa Kenya, na wengine wameharibiwa na hizo vinywaji wanapewa kule.
Mbali na tamasha za muziki, kaunti ya Kitui imenufaika kibiashara, kwani wanaohudhuria tamasha hizo wanatangamana na wafanyabiashara katika sekta tofauti. Fredrick Wambua, Undugu TV.